Kujibu.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, Mariam Mchaga, Mariam, ndoa nzuri bwana. Nikamwambia yeye ndoa nzuri sana kakaangu, kama ulikuwepo basi. Siku mbili tatu
Kajua mkato wa chumba sasa, kaanza kusoma na tabia.
anakaa ananiambia, Mariam, yani siku hizi bwana anachelewa sana kutoka ofisini nini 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 nini, muda bwana, oho, kahamia Dodoma. Nikamuuliza kaka kwema? Akaniambia dada.
Yamemshinda.
Nimemuuliza kaka kwema, akaniambia nitakupa off mic. Dada.
Kaamua kuhamia zake Dodoma.
Tuyache hayo turudi kizungumkuti.
Ndoa kizungumkuti ya kwake, lakini si hatuzungumzia kwako.
Yetu.
Sasa tukirudi kwenye ndoa ya Jux, bado changa au bado mbichi, sufuria bado hazijachoka kwenye chini, pazia bado hazijaanza kunuka vumbi.
Sufuria hazijachoka, pazia hazijanuka shombo.
Kwa hiyo kila aina ya furaha wana share, tunaiona kwenye mitandao, si ndio? Lakini kuna wakati utakaofika watakuwa washazoeana, na si kuzoeana tu, washakuwa wamezoea ndoa na sufuria tayari zishakuwa zimeshachoka chini mpaka zimeanza kulegea, kutengeneza vitobo. Sasa wakati huo tunataka pia tuone wanasherehekea, wanafurahia ndoa yao. Tukiona hamsherekei, hamfurahii ndoa yenu, tutajua kuna kitu kimepungua kwenye ndoa yenu, au wameamua wenyewe kufanya siri kwenye vile ambavyo walivyovipitia.
Au wameamua kufanya siri maisha.
Ngoja nikwambie kitu. Kwenye maisha haya, ndoa nyingi zinashindwa kuendelea kwa sababu unataka kusababisha kwamba kila mtu akuone wewe una furaha. Mbaya sana. Yaani unamkuta mtu ameingia kwenye ndoa lakini anataka kuhakikisha kwamba aonekane kwamba yeye kashaolewa, yani yeye ana furaha, yani yeye ana enjoy. Sijui umenielewa? Hakuna mtu ambaye anayependa kukuona wewe una enjoy kwenye hiyo ndoa, my dear.
Kabisa.
Yaani watu wanataka kukuona wewe unalia mpaka unasaga meno na unakuja kushuhudia kwamba kwa kusema kwamba hii ndoa ni ngumu.
Na ndio maana watu wengine Zara wanakwambia furaha yangu sitaki Zahara uijue.
Wanafanya siri. Wana akili. Kwa hiyo wewe unavyoendelea kushare matukio yako ya furaha, watu wanakupangia hata kama uwe msanii mkubwa vipi. Juzi